Magumu ya.
Wengine nao wanazingishia shida mbalimbali, kwamba kuingia kanisani ni mpaka uwe na pesa, eti kule michango imezidi.
Wengine nao eti muda unapelekwa sana ili waende kutafuta madhira yao.
Je, niulize swali, mali ambazo hukuzipata ndani ya siku 6 utazipata kwa siku moja.
Je, niulize swali, mali ambazo hukuzipata ndani ya siku 6 utazipata kwa siku moja. Acha utani na Mungu, acha utani na Mungu, acha utani na Mungu.
Aye, aye, aye. Mungu, Mungu, Mungu akiingia mitini.
Mungu akikupa kisogo utachechemea, chechemea, chechemea, mwishowe utakata roho. Utakuwa umefaidika nini na hizo mali zako?
Mungu, Mungu akikupa kisogo,
Mungu akikupa kisogo
utache, che, che,
utachechemea, chechemea, chechemea,
mwisho wa siku
mwishowe utakata roho.
Utakuwa
umefaidika nini Mali zako?
ay, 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 ay.
Pumzi ulio nayo,
umepewa bure,
biashara
ulio nayo ni kwa neema yake, watoto ulio nao Kwa neema yake.
watoto ni kwa neema yake. Sasa kwa nini
waingia mitini?
Kisa maisha yako,
Kisa eti una maisha magumu.
Kwa nini waingia mitini wewe?
Waingia mitini?
Ah, mama, ye.
Kisa eti una maisha magumu. Acha utani na Mungu. Ibada inaanza saa 4, lakini wengi tunaingia saa 6. Ibada inaanza saa 4, lakini wengi tunaingia saa 6. Wengi mnaamkia kwenye mishe zenu, na hizo ni mishe za kutafuta maisha. Lakini kumbuke tumewazika wengi wameviacha. Lakini kumbuke tumewazika wengi wameviacha. Ibada inaanza saa 4, lakini wengi tunaingia saa 6. Ibada inaanza saa 4, lakini wengi tunaingia saa 6. Wengi mnaamkia kwenye mishe zenu, na hizo ni mishe za kutafuta maisha. Lakini kumbuke tumewazika wengi wameviacha. Lakini kumbuke tumewazika wengi wameviacha.
Nataka niwakumbushe Mfalme Nebukadreza alikuwa ni tajiri mwenye mali nyingi, alikuwa akiishi na kustarehe ndani ya mali zake. Sauti ya Mungu ilikuja mara moja. Mfalme Nebukadreza akatupiliwa mbali na wanadamu, akatupiwa porini, akaanza kuishi kama wanyama wa porini. Jamani, ya. Swali langu kwako wewe unayejiita tajiri, ulikuwa unamzidi nini Nebukadreza?
Lakini pia nikukumbushe yule tajiri Lazaro. Ikafikia wakati wa mavuno, yule tajiri alivyokufa aliteseka sana na mali zake, zile mali alizokuwa akijivunia aliteketea na kuteketezwa nazo. Bwana hazikumsaidia lolote yule tajiri, Bwana hazikusema lolote mbele za Mungu.
Lakini masikini Lazaro
Aliyeteseka na kula makombo,
aliyeteseka na kula makombo,
maisha magumu
maisha magumu aliyokutana nayo kwenye maisha yake yaligeuza kuwa furaha, mpaka leo anaringa.
kwenye maisha ndiyo ya. Ehe. Lakini masikini Lazaro aliyekula makombo, aliyeteseka na kula,
Lakini masikini Lazaro aliyeteseka na kula makombo,